Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo yako barabara kabisa. Endelea kusubscribe Mangala TV ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia na mengi ya kukujulisha. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kimoja tu, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili upate taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV. Basi shaka ukifanya hivyo unakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Kwingineko basi, katika mabingwa wa kihistoria, hapa nazungumzia mabingwa mara nyingi zaidi, timu kubwa kwelikweli, hapa nazungumzia Young African, moja ya timu bora kabisa, timu ambayo inazidi kufanya makubwa. Young African rasmi imeweza kuweka wazi namna ambavyo imeachana na kocha wao mkuu, hapa namzungumzia Miguel Gamondi. Timu hiyo kutoka nchini Tanzania, Young African, timu ambayo inaongoza kwa mataji ama timu ambayo inaongoza kwa makombe, imevunja ukimya na kuweka wazi kabisa sababu ambazo zimepelekea mpaka wao kuachana na kocha wao mkuu Miguel Gamondi. Gamondi akiwa amethibitisha kuachana na klabu ya Young African na kwenda kutafuta changamoto mpya. Inaelezwa mwalimu mkuu huyo wa timu ya Young African dalili zinaonyesha anaweza kwenda kutimkia katika timu ya Kaizer Chiefs. Moja jambo kubwa ama stori kubwa ni Kaizer Chiefs kumchukua mwalimu wa Young African pamoja na wachezaji wa timu hiyo wakiwemo takriban wachezaji wanne. Stephane Aziz Ki akihusishwa na kuchukuliwa na timu ya Kaizer Chiefs, Kibwana Shomari akihusishwa kuchukuliwa na timu ya Kaizer Chiefs, Pacome Zouzoua akihusishwa kuchukuliwa na timu ya Kaizer Chiefs pamoja na Djigui Diarra. Profesa wa mpira naye Gamondi akiwa ameweka wazi ofa hiyo ambayo mpaka hivi sasa kiujumla imehusisha wachezaji takriban wanne akiwemo na yeye mwenyewe, na hao ndio wachezaji wa Young African wa kikosi cha Yanga ambacho wanataka kuondoka kuelekea timu ya Kaizer Chiefs. Je, Young African endapo itawaruhusu wachezaji hao, nini haswa kinatokea katika ligi hiyo? Mimi niseme tu Young African endapo itaruhusu wachezaji hao takriban wanne pamoja na kocha aondoke, basi timu inaweza kwenda kupata mporomoko, tena mporomoko mkubwa kwelikweli. Lakini pia Young African ikiwa imeweka wazi kupata saini za wachezaji takriban watatu mpaka wanne. Mmoja ya mchezaji anahusishwa ni Clatous Chama kutokea Simba Sports Club. Mchezaji wa pili ni Filipe Kizumbi kutokea TP Mazembe ya Congo. Mchezaji wa tatu ni Makusu Mundele naye kutokea katika timu ya TP Mazembe. Namna ambavyo usajili wa Young African unakwenda kufanyika, basi imani yangu inanambia msimu huu wameamua kufanya mambo makubwa. Endelea kuwa nasi Mangala TV kwa update mbalimbali za kimichezo ili kuenjoy soka na kufurahia soka popote pale. Niseme asante kwa uwepo wako.